Mbele za Mungu, Bwana nisikie. Nilikuwa muimbaji, Bwana nisikie. Wengine watakuja mbele za Mungu, Bwana nisikie. Nilikuwa muombaji, Bwana nisikie. Wengine watakuja mbele za Mungu, Bwana nisikie. Nilikuwa mhubiri, Bwana nisikie.
Hilo ni chaguo lako mpendwa, hilo ni chaguo lako ndugu, hilo ni chaguo lako mpendwa. Ukitaka kuabudu sanamu sawa sawa, ukitaka kuabudu miungu sawa sawa, ukitaka kuabudu sanamu sawa sawa, ukitaka kuabudu miungu sawa.
Kufanya kazi ya Mungu, tuwe na ushirikiano mzuri kati yetu na Mungu. Hata tukuzali na kufanya kazi ya Mungu, tuwe na ushirikiano mzuri kati yetu na Mungu. Jukumu letu ni kujenga mwili wa Kristo na kufanya yale yanayompendeza Mungu. Jukumu letu ni kujenga mwili wa Kristo na kufanya yale yanayompendeza Mungu.
Shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, lakini watendao kazi ni wachache. Shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, lakini watendao kazi ni wachache. Umepewa kuzijua siri za mbinguni, ni lazima utumike ili upokee ujira wako. Umepewa kuzijua siri za mbinguni, ni lazima utumike ili upokee ujira wako. Jihusishe kutenda kazi ya Mungu. Jihusishe kutenda kazi ya Bwana. Jihusishe kutenda kazi ya Mungu. Jihusishe kutenda kazi ya Bwana.
Eliya alikuwa chini ya pango, Bwana Mungu alimwamsha. Eliya alikuwa chini ya pango, Bwana Mungu alimwamsha. Unafanya nini Eliya huko chini ya pango? Eliya akamjibu, unafanya nini Eliya huko chini ya pango? Eliya akamjibu, nimeona wivu mwingi kwa sababu wana wa Israeli wameacha maagano. Nimeona wivu mwingi kwa sababu wana wa Israeli wameacha maagano. Eliya alikuwa chini ya pango, Bwana Mungu alimwamsha. Eliya alikuwa chini ya pango, Bwana Mungu alimwamsha. Unafanya nini Eliya huko chini Wameacha maagano.
Kwa hofu ya Eliya kujificha pangoni, alikuwa akitafutwa auawe. Kwa hofu ya Eliya kujificha pangoni, alikuwa akitafutwa auawe. Ndugu Mkristo, ujue shetani anakutafuta akumalize, usione uzima wa milele. Nawe ndugu Mkristo, ujue shetani anakutafuta akumalize, usione uzima wa milele.
Unafanya nini Mkristo? Amka, usilale. Twende tutangaze habari za wokovu mataifa yote. Unafanya nini Mkristo? Amka, usilale. Twende tutangaze habari za wokovu mataifa yote.
Kama ndipo umekata tamaa, Bwana akuita, Bwana akuita. Usitishwe na maadui, Bwana akuita, Bwana akuita mpendwa. Kama ndipo umekata tamaa, Bwana akuita, Bwana akuita. Usitishwe na maadui, Bwana akuita, Bwana akuita.
Eneza injili yake Bwana, usiteteleke magumu yajapo. Maana duniani tunayo dhiki, tujipe moyo, tujipe moyo. Eneza injili yake Bwana, usiteteleke magumu yajapo. Maana duniani tunayo dhiki, tujipe moyo, tujipe moyo.
Nasi tutoke pangoni tulikojificha, Bwana Mungu anatuita, tutangaze habari njema. Watu wamjue Bwana Mungu waokolewe. Nasi tutoke pangoni tulikojificha, Bwana Mungu anatuita, tutangaze habari njema. Watu wamjue Bwana Mungu waokolewe.
Walipokuwa kwa Farao Musa na Haruni, oh, walimwambia Mungu asema hivi, oh, walipokuwa kwa Farao Musa na Haruni, oh, walimwambia Mungu asema hivi, oh.
Utakataa hata lini kujinyenyekeza? Hata lini? Utakataa hata lini kujinyenyekeza? Hata lini? Utakataa hata lini kujinyenyekeza? Hata lini? Utakataa hata lini kujinyenyekeza? Hata lini?
Lakini habari kwa watu wa leo mliokata na kuasi. Lakini habari kwa watu wa leo mliokata na kuasi, kwamba mmesikia habari ya neno la Mungu, ya kwamba mmesikia habari ya neno la Mungu. Tubuni basi msije kutana nayo yale mambo ya Farao. Tubuni basi msije kutana nayo yale mambo ya Farao. Tubuni basi msije kutana nayo yale mambo ya Farao. Tubuni basi msije kutana nayo yale mambo ya Farao.
Yale magumu unapitia leo, yale magumu unapitia leo,
Kushupaza shingo,
kushupaza shingo ukihubiriwa uache,
kushupaza shingo,
kushupaza shingo ukihubiriwa uache,
unapoambiwa
unapoambiwa habari za Mungu
na kuzikataa,
na kuzikataa, Mungu huchukia.
Unapoambiwa
Unapoambiwa habari za Mungu
na
Kuzikataa Mungu chukia.
Alipoambiwa
Alipoambiwa Farao alikataa. Alipoambiwa Farao alikataa.
Farao
Farao waruhusu wanangu
waende,
Ya waimbaji wote. Uhuru wa Yesu. Basi tumshangilie Mungu.
Shilingi 37,100. Siku ya vijana Alhamisi aliabudu mtu mzima mmoja na mtoto mmoja, na sadaka ni shilingi 1,000. Ijumaa ibada ya wanawake tulikuwa tunakwenda kwa familia ya mzee Makalanga. Waliokwenda kwenye ibada hiyo wanawake 9 na sadaka yao ni shilingi 3,700. Na wiki ijayo ibada itafanyika hapa hapa kanisani, na mwezi wa 9 tutaanza tena utaratibu kwa ajili ya kuwaona wagonjwa. Jumamosi mafundisho ya katekisimu walikuwa 7 na walimtolea Mungu shilingi 3,250. Jumla ya watu walioabudu katika ibada za katikati ya juma sijaweka sawa, naomba nisome jumla ya matoleo katikati ya juma ni shilingi 45,050. Ibada ya Jumapili iliyopita watu wazima walikuwa 210, matoleo ni shilingi 251,500. Sunday School walikuwa 180 na matoleo ni shilingi 30,950. Jumla ya mahudhurio ni watu 390 walioabudu siku ya Jumapili, na matoleo jumla, matoleo ya watoto pamoja na watu wazima ni shilingi 282,450. Matoleo mengine, zaka ilipatikana shilingi 247,500. Shukurani zilipatikana shilingi 29,000. Ushirika mtakatifu shilingi 32,000. Matoleo ya kupita, kulikuwa na huduma kwa mchungaji ilipatikana shilingi 341,000. Maafa ilipatikana shilingi 276,000. Shukurani ya kubariki watoto ilipatikana shilingi 181,000. Jumla ya matoleo yote ya Jumapili ni shilingi 608,950. Na jumla ya matoleo kwa juma zima ni shilingi 608,950. Mawasilisho. Sunday School 30% iliwasilishwa shilingi 9,285. Sunday School 70% iliwasilishwa shilingi 21,665. Fedha ya jimbo 5% iliwasilishwa shilingi 28,900. Fedha zilizowasilishwa hazina kuu 10% ni sawa na shilingi 57,800. Zilizowasilishwa dayosisi 20% ni 115,600. Na fedha iliyobaki kanisani 60% ni shilingi 375,700. Bwana Mungu abariki ibada hizo pamoja na matoleo hayo, na wote tuseme amina. Leo ni Jumapili ya pili ya mwezi wa 8. Kwa wale tunaojaza kadi za matoleo, ni Jumapili ya pili ya mwezi Agosti. Tunawatangazia mkutano wa Injili utaanza tarehe 12 hadi 15 mwezi wa 9. Utakuwa hapa hapa kanisani Amani Nyabulogoya. Kwa hiyo Wakristo wote tujiandae kwa ajili ya mkutano wa Injili.
Matangazo mengine, matoleo ya leo. Leo tutamtolea Mungu zaka kama zinavyoonyesha kadi zetu za matoleo: zaka, sadaka takatifu, shukurani, maendeleo, na tutakuwa na changizo la ujenzi wa Dayosisi Makongoro shilingi 200,000. Tunatakiwa tuchangie siku ya leo. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Luka sura ile ya 18 na mstari wa 27. Somo la pili linatoka katika kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 26 hadi 27. Watakao hesabu matoleo wakishirikiana na wahasibu ni Lubango Mbaruku pamoja na Robert Lucas. Leo ni Jumapili ya pili ya mwezi Agasti kama nilivyowatangazia mwanzo. Huduma za Jumapili ijayo, mhubiri atakuwa Mchungaji Emmanuel Machibula, kiongozi wa ibada atakuwa Musa Kimoka, mwimbishaji atakuwa mwinjilisti Joyce Nganga. Walimu wa Sunday School atakuwa Christine Mchele pamoja na Elizabeth Clement. Huduma za Jumapili ya leo, mhubiri ni Deus Kadiko, kiongozi wa ibada ni Joel Kwilasa Makonda, mwimbishaji ni Naomi Sospita, walimu wa Sunday ni Peruzi Mayala na Lazaro James, na mzee wa zamu ni Shadrack Magoho. Ibada za Jumatano katika mitaa. Mtaa wa kanisani waliabudu watu 9, watu wazima 9 na watoto 3. Sadaka yao ni shilingi 5,500, na Jumatano ijayo watakuwa hapa hapa kanisani. Kiongozi wa ibada atakuwa Tumaini Levi na mhubiri atakuwa Mzee Mlingwa. Mtaa wa California waliabudu watu wazima 8, sadaka yao shilingi 13,100, na Jumatano ijayo watakuwa kwa Mariamu Zefania. Mtaa wa Nyamazobe watu wazima walikuwa 6 na watoto 2, sadaka yao ni shilingi 4,500, na Jumatano ijayo watakuwa kwa Mama Lazaro. Mtaa wa Nchenga watu wazima 7 na watoto 4, sadaka yao ni shilingi 12,000. Jumatano ijayo watakuwa kwa Rusi Rugisa. Mtaa wa Magombamane waliabudu watu wazima 2, sadaka yao shilingi 2,000, na Jumatano ijayo watakuwa kwa Vedastus Mshola na mhubiri atakuwa ni Peter Samson. Sijapata taarifa ya mtaa wa Igubinya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ni nawatangazia mkutano wa Injili utakaofanyika katika jimbo letu la Agape Butimba. Mkutano huo utaanza tarehe 15 hadi tarehe 18 mwezi huu wa 8. Hivyo Wakristo wote mnakaribishwa na kwaya zetu zote za mahali hapa, Amani, Jerusalem pamoja na Jeshi Kubwa, watakuwa wanahudumu kwenye mkutano huo. Na mkutano utakuwa unaanza saa 8 mchana hadi saa 12. Na hitimisho la mkutano huo wa Injili, makanisa yote siku hiyo tutaabudu katika makanisa yetu, lakini jioni tunakaribishwa kwenda kwenye mkutano huo kwa ajili ya kuhitimisha. Kwa hiyo karibuni sana kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 18. Siku ya Ijumaa kutakuwa na kikao cha local church pamoja na pastoreti. Kwa hiyo wale wanaoingia kwenye baraza.
La Local Church pamoja na pastoreti mnatakiwa kuwahi. Bwana Yesu asifiwe. Kikao kitaanza saa 3 kamili asubuhi. Tangazo lingine ni fomu ya orodha ya majina ya Wakristo. Nafikiri katibu anaendelea kugawa, anapitisha fomu hiyo. Wanaojaza, wenye sifa za kujaza fomu hiyo ni Wakristo wote ambao wamebatizwa, ambao wana namba ya NIDA. Utaandika jina lako na utaandika namba ya NIDA. Lakini kuna watoto wetu ambao hawana namba ya NIDA lakini wamebatizwa, hao hawatahusika. Anaandika tu yule ambaye ana namba ya NIDA. Uhuru wa Yesu. Nafikiri kila mmoja amenielewa. Kama tunaelewana tupungiane mkono. Amina. Mbarikiwe. Tarehe 15 mwezi wa 8 tutachangia nyumba ya mama mchungaji Madaha. Iko katika hatua ya upauaji. Kwa hiyo tunatakiwa kuchangia chochote ambacho Mungu atakuwa ametubariki. Na mhubiri mchungaji Emmanuel Matibula ndiye atakayesimamia changizo hilo. Kwa hiyo tujiandae tarehe 18 ambayo ni Jumapili ijayo. Tangazo lingine ni kwa ajili ya harambee itakayofanyika katika kanisa la Makongoro. Tafanyika siku ya Jumapili tarehe 18 mwezi wa 8. Harambee watatupa linki. Kuna marekebisho kidogo ambayo wanaendelea nayo. Tutapewa linki kwa ajili ya kuona ibada ya hapa kanisani. Sema siku ya leo hawajaja na TV kama ilivyokuwa wiki iliyoisha, ila wanachukua ibada yote inavyoendelea kama mnavyoona. Mzee Rugwila amefiwa na mtoto wa dada yake. Mtoto huyo aligongwa na gari na leo yuko safarini kwa ajili ya kwenda kwenye mazishi Bariadi. Tukumbuke familia hiyo kwa maombi na tumkumbuke Mzee Rugwila kwa ajili ya safari hiyo. Kiongozi wa ibada utatoa nafasi kwa kamati ya maafa, wanataka kutushirikisha juu ya maafa. Mchungaji wetu Marko Misalaba yuko Karebezo kwenye mkutano wa Injili tangu tarehe 6 mwezi wa 8 na leo wanahitimisha mkutano huo. Kwa hiyo tuendelee kumwombea mtumishi wa Mungu kwa ajili ya huduma hiyo. Tangazo lingine linatoka kwa wahasibu. Wakristo tunatakiwa kuondoa risiti kwenye bahasha zetu. Unapotoa zaka, shukurani, ukiandikiwa risiti uitoe kwenye bahasha, unaenda kutunza ili bahasha ibaki wazi. Lakini kuna wengine pia wanatoa sadaka wanatoa zaka, hawaandiki majina yao. Kama kuna mtu ambaye hana kadi ya matoleo, unaweza ukamwona Mzee Moga akakupa kadi ya matoleo. Unapotoa sadaka yako unaandika humo kwenye kadi yako na unatambulika, na inakuwa rahisi kujua kwamba hiyo pesa imetolewa na nani. Kiongozi wa ibada utawaita watu waliokuja na zaka, na wakati huu ninawakaribisha wageni wote ambao mmekuja kuabudu pamoja nasi siku ya leo. Utapita huku mbele, utasema majina yako, mahali ulikotoka, na mahali ulikofikia na utakuwa nasi kwa muda gani. Ninawakaribisha wageni wote mliokuja kuabudu nasi siku ya leo. Karibuni huku mbele na tuwakaribishe kwa wimbo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Joyce Shija Masanja, nimetokea Meatu. Nipo hapa kwa mdogo wangu Christina. Nitakuwa nanyi kwa siku zote. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina najulikana Mwinjilisti Raheli Daudi kutoka Shinyanga, ila makao kabisa nilikuwa nakaa Dar es Salaam Kitunda. Niko hapa kwa nilifika jana, nimekuja kwa huduma ya mamangu, alikuwa anaumwa. Amehangaika hapa muda kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi wa pili akiwa pale Bugando, baadaye ndio akahama akaenda kwa mdogo wangu Shinyanga. Na mimi nitoka kule nyumbani kuja kumwangalia mama. Jana ndio tumemleta tena afanye check up hospitalini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naweza nikaendelea muda hata mwezi huu mmoja wa 8, baadaye nitaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Kanisa huru wa Yesu. Basi tuwakaribishe wageni wetu kwa makofi na vigelegele. Amina. Wageni wetu wamesema mmoja atakuwa pamoja nasi kwa mwezi mmoja, lakini mwingine atakuwa pamoja nasi siku zote. Karibuni sana nyumbani mwa Bwana. Ninaomba nitolee taarifa. Fedha ya shukrani ya kubariki watoto ilitumika kama ifuatavyo: kulipia YouTube shilingi 50,000, walimu wa semina ya kina mama shilingi 60,000, na jumla ya fedha iliyotumika ni shilingi 110,000, na fedha iliyobaki ni shilingi 71,200. Ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa kunipa nafasi hii, lakini ninakushukuru kiongozi wa ibada na ninawashukuru Wakristo wote. Mungu awabariki.
Asante katibu kwa ajili ya kuwasilisha matangazo ya siku ya leo. Ni wakaribishe watu wa idara ya
Tunakuja mbele zako katika kipindi hiki, ni wakati Bwana, ni wakati mzuri kwa ajili ya kutolea Bwana. Umesema tulete zaka zetu mbele zako, sadaka zetu mbele zako Kristo. Tunakuja mbele zako, tunaziombea sadaka tutakazozitoa Bwana Mungu wetu wa mbinguni, ukaendelee kuzibariki Kristo. Tunaomba Mungu wetu wa mbinguni ukatufanyie neema yako kwa ajili ya kutolea, maana ni baraka kwetu. Umeahidi baraka zetu tunapokutolea Kristo. Naomba Mungu wa mbinguni ukae pamoja nasi. Naomba na kushukuru Bwana, ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Basi kipindi hiki niwakaribishe wote waliokuja na zaka kwa ajili ya matoleo hayo, na niombe mzee Mlingwa kutusaidia kupokea zaka hii. Tuimbe.
Waliokuwa